Faraja ya kutosha, lakini kwa sasa kazi bado kubwa mbele yetu, na inshallah tutakamilisha kama tulivyoanza msimu.
Lakini kushinda mechi bila shaka kuna ishara nzuri Vice kuelekea huko kwenye mechi tano zilizosalia.
Yeah, ndio malengo yetu kila mchezo kuhakikisha tunashinda, na tunamshukuru Mungu tumekwenda Kigoma, mchezo mgumu pia nao tumepata alama tatu. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Tuna mchezo mwingine Jumatano na Kagera. Tunaamini Mungu ataendelea kutubariki tuweze kupata alama hizo tatu ili tusogee karibu na malengo yetu.
Ni kama kasi imepungua ile ya 5G ya raundi ya kwanza, sasa hivi ni 1-1, 2-2.
Ligi ni ndefu na kuna muda mnatafuta matokeo ya kusonga mbele. Mechi zilikuwa ni nyingi na ratiba kama mnavyoiona, mechi hazipishani muda mrefu, inabidi ucheze mechi kwa malengo, na malengo makubwa kwanza ni alama tatu.
Mmesema mnaenda Kigoma kwa Rastaman, mmefika? Watu huku walikuwa na pressure, Rastaman ni nani? Rastaman ni nani?
Kigoma sisi tulifuata alama tatu, tumerudi na alama tatu.
Vipi ilitembea Vice kuhusiana na Rastaman?
Wapi?
Mliposti hata kama pia aliposti kwamba mnampata Rastaman nyumbani kwao.
Tumekwenda Kigoma kufuata alama tatu na tumezipata alama tatu. Tumepata tulichokifuata Kigoma.
Vice, mmeonekana kuwa bora katika kila idara, pengine timu nyingine zinafeli wapi mpaka Young Africans mmefanikiwa kuliteka soka la Tanzania zaidi?
Ni maandalizi na aina ya kuiandaa timu. Tumehakikisha kwamba tunawekeza katika mfumo mzima wa uendeshaji wa timu zetu. Tuna project kubwa sana ya timu zetu zote, sio tu hii inayoonekana ya senior team. Hii tumeanza nayo na taratibu tutasogea katika timu zetu zingine. Kwa hiyo haya ni sehemu tu ya mafanikio ya ile ajenda yetu kubwa ambayo sisi tumedhamiria na tuna mipango ya kuona inafanikiwa kwa klabu yetu ya Young Africans.
Vice, umefurahi kwelikweli na niliona andiko lako kule Instagram ukionekana unafurahi kwelikweli kuchukua alama tatu mbele ya timu ambayo ilimtoa mpinzani wenu katika michuano ya FA. Hii inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwamba Kigoma hakuna matata.
Kigoma, waambie lolote sasa wananchi kuelekea mchezo wenu wa tarehe 8 pale Azam Complex, mnapaita nyumbani kwenu sasa hivi.
Hakuna matata. Mimi kwa kweli wananchi naamini watakuwa na wao wamemiss kuiona timu yao tokea mara ya mwisho wameiona ikicheza na Tabora kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Jumatano wajitokeze kwa wingi, kwani tutakuwa tumezidi kusogea katika yale malengo makuu ya msimu huu. Chamazi kumekuwa ni nyumbani kwetu, tuje tukaoneshe kwa nini tumepabatiza Chamazi kwa nyumbani kwetu. Waje kwa wingi wapajaze, sherehe ndo zinaanzia Chamazi.
Kumbuke pia Kimbunga Gede mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera Bukoba kule, mechi yake ya kwanza ya ligi. Kwa hii Kimbunga Gede inataka pia kipito kisafishe mambo. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri na tunakwenda kwa umakini mkubwa kweli hiyo mechi ya tarehe 8 inshallah.
Na semaji ameonekana rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa kule DRC Congo na Moise Katumbi. Watu wameuzungumza mengi sana.
Kama yapi mazungumzo mengi?
Wakisema kwamba kuna winga anatoka pale, mara kuna usajili unafanyika. Vipi semaji, kuna lolote kwa engineer?
Uzuri, mashabiki wanachama wa Yanga wanamjua vizuri rais wetu Engineer Hersi Said. Wanamjua vizuri, ni mtu ambaye hatua zake akiwa ananyata mpaka wewe uje kuziona au kuzigundua, basi hilo jambo limeshamalizika. Mimi niwaambie kwa sauti kubwa, kujiamini kabisa, mashabiki wanachama klabu Young Africans, Engineer safari yake ya Kongo imefanikiwa kwa 100% na hivi karibuni, yani hivi karibuni mtakuja kuona matunda ya safari ya president wetu kwenda Kongo. Hivi karibuni.
Huko kuna chuma kimefuata.
Nimesema hivi karibuni, safari yake imekuwa na mafanikio kwa 100%. 100%, yani alichokifata amekipata.
Semaji, msimu unapokwenda kumalizika yapo mengi ambayo tunayasikia na miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia ni pamoja na kiungo wenu Stephane Azizki. Pengine mara baada ya msimu huu kumalizika tusimuone tena ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Lina ukweli wowote semaji?
Umesikia wapi na hilo? Azizi yule kule ningemuuliza mbele yako hapa aje.
Tetesi tumezisikia.
Tetesi eh? Stephane Aziz Ki ni kweli kabisa season hii anamaliza mkataba wake. Lakini nyie pia waandishi wa habari, sioni kama kuna timu nyingine kwanza kwa hapa ambayo anaweza kucheza, sio kumhitaji, Aziz anahitajika na timu nyingi barani Afrika, ila kucheza kwa hapa hakuna zaidi ya Yanga, hakuna timu nyingine.
Hizi timu za Afrika Kusini huku Azizi hawezi kwenda kucheza kwa watu wanaofanya dhuluma namna ile. Hawezi kwenda kujiunga kwenye kundi cha wadhulumishi namna ile. Hawezi kwenda pale. Kwa hiyo ziko ofa nyingi kweli kweli Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa ambao naweza kuwaambia wana Yanga, wachezaji bora ambao wamewaona msimu huu kwenye kikosi chetu, target namba moja, yani mafanikio namba, yani usajili namba moja mkubwa ambao engineer anataka kuufanya ni kuhakikisha hawa wachezaji bora ambao wameonekana msimu huu wanasalia kwenye kikosi chetu, akiwemo Stephane Aziz Ki. Mkataba wake ni kweli unamalizika end of this season, lakini waambie wana Yanga hili jambo litakuja kumalizika vizuri, wala hawana haja ya kuwa na pressure. Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akikamilishe. Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuwaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo ya MVP. Na hata kwenye assist kule kazidiwa assist moja tu Azizi na Kipe. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza amalize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 6 inshallah tutapata majibu.
Kwa nafasi mliopo sasa hivi Young Africans, tutegemee paredi au bado mnahitaji muda?
Parade ni jambo ambalo tumeshaanza kulipanga. Nikwambie tu ukweli, mechi yetu na Mashujaa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, ambayo kimahesabu ilikuwa inatufikirisha. Mechi ngumu. Lakini tukasema hii mechi tukipata matokeo mazuri maana yake tumeshasogea zaidi. Sasa hivi ukiangalia bado kama pointi ngapi? 6 eh? Bado tukishinda mechi na Kagera inshallah, tukimfunga na Mtibwa, maana yake tumefanikiwa kuchukua ubingwa.
Kwa mechi mbili tu.
Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi. Sasa ni rasmi tutangazie wana Yanga, tumeshaanza maandalizi ya paredi yetu. Mwaka huu nataka tufanye paredi ya tofauti kidogo. Mwaka huu utakuwa ni ubingwa wetu wa 30. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania imechukua ubingwa mara 30. Kwa hiyo nataka tutengeneze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabaki kwenye historia pia ya mpira wetu. Kwa hiyo paredi mipango yake imeshaanza rasmi. Tunakwenda kupambana mechi dhidi ya Kagera, alafu tunakwenda Manungu na Mtibwa. Baada ya hapo tukishinda hizo mechi mbili tunakuwa tayari mabingwa. Tutawaambia sasa. Tutatoa paredi kule, tutaitolea wapi, mtakuja kuambia. Ila kwa sasa hivi mipango imeanza mdogo mdogo kuiendea sherehe kubwa ya Yanga msimu huu.
Mmefika kwa kina Rasta man.
Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana ndugu zake tukazungumza nao, na wao kimsingi wamefurahi sana, wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo. Kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiria ndo analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida. Kumi ni Aziz Ki. Bwana kumi gani? Kashaanza huyu kuharibu mambo.
Lakini mnahusishwa na kumsajili Chama.
Chama hichi.
Chama wa Simba.
Chama Clatous Chota Chama, nani anatuhusisha?
Clatous Chota Chama. Mnahusishwa.
Mtandaoni
Nyi waandishi ndo mna hii tabia, mnatuhusishaga sisi na wachezaji hao, alafu baadaye wachezaji hao wakishawapiga hela hao watu, nyie mnasema sisi tumewakosa. Kuweni makini na hao wachezaji. Huwa wanatengeneza mfumo wa kuwapiga pesa. Unajua wale watu wa kule mipango yao kidogo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwachekecha tu kwenda Yanga, basi wanalipa fedha nyingi kweli kweli. Mchezaji, kwa hiyo kuweni makini sana na tetesi zenu. Mtu pekee ambaye nimemwambia tumezungumza na wazazi wake ni nani? Rastaman.
Kibu.
Nimesema Rastaman, msinitajie watu wa ajabu. Nimesema Rastaman.
Au Shemalone.
Rastaman. Tumeshazungumza na wazazi, babu, bibi, wajomba, ndugu zake, wadogo zake, na wametushukuru. Mnataka mtuondolee kijana wetu kwenye matatizo. Kijana anatumia nguvu nyingi, analipwa hela kidogo. Mchukueni akafurahi kama anavyofurahi wenzake.
Shukrani msemaji.